Tuna kila sababu ya kumuunga mkono rais wetu. Tuna kila sababu ya kumuunga mkono rais wetu kwa sababu moja. Sababu ya kwanza, wakati rais wetu anapokea hatamu za uongozi, alipokea katika mazingira ambayo dunia nzima ilikuwa kwenye msukosuko, wala sio Tanzania peke yake, dunia nzima ilikuwa kwenye msukosuko. Yakaja yale ya COVID, yakaja yale ya mapigano kule kwa wenzetu wa Ulaya, ikaja pale ya ukosefu wa mafuta ya nishati, ikaja pale ya mapigano mengine yanayoendelea huko Mashariki ya Kati. Lakini hata mazingira tu aliyopokelea uongozi ndani ya nchi yetu si mazingira yaliyozoeleka. Lakini mama yetu kasimama imara, nchi ameivusha. Nchi ameivusha. Ameonesha umahiri wake, kwa sababu rubani mahiri huwa anapimwa katika wakati wa misukosuko. Ameivusha nchi kwenye kipindi cha msukosuko. Aliahidi miradi iliyoachwa na watangulizi wake kwamba itaendelezwa, ameiendeleza. Hivi tunavyoongea, bwawa la kufua umeme limeshakamilika na vinu 9 vimeshaunganishwa, vinafua umeme, vinasambaza kila. Umeme si hizi nguzo, ni ile nishati yenyewe. Umeme si nguzo hizi, sio nyaya, ni ile nishati. Tungekuwa na nyaya bila umeme ule wenyewe kutoka kwenye chanzo chake, ndio hayo sasa angekuwa kila wakati unakatika. Ngaushoke ile umbilia sisi mbifungi ligoli. Umeme ni ile inayofuliwa nishati yenyewe. Bwawa lile limekamilika, na bwawa lile lina manufaa kwa kila kijiji cha nchi hii. Zamani wakati tunazaliwa tulizoea kuona maisha yasiyo na umeme kwamba ni ya kawaida. Leo hii niambieni, ni kijiji gani hawataki umeme? Ni kitongoji gani hawataki umeme? Ni familia gani haitaki umeme? Mama kafunga mkanda, bwawa limekamilika, kila kitongoji, kila kaya. Hiyo ndio mwelekeo wa dira inayokuja. Dira ya miaka 25 ijayo ni umeme kwenda kwenye kila kaya, kwa sababu vijiji vyote sasa vimeshapata.
Hauna mpinzani baba.
Kazi hiyo mama yetu ameifanya tena kikamilifu.
Tunatiki. Baba kila.
Lakini si hayo tu, mamiradi mengine makubwa yakiwemo kuyachukua maji kutoka Victoria mpaka yameshakuja kwetu hapa na yataendelea kusambaa.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini si hayo tu. Zamani tulikuwa tukisema serikali imejenga shule, hata tukisema imejenga shule pale na pale na pale, lakini kwa kweli zile shule zilikuwa ni nguvu za wananchi, ninyi mnajua. Lakini kwenye serikali ya awamu ya sita, kwenye serikali ya awamu ya sita,
Ana mpinzani. Ana mpinzani.
tukisema serikali imejenga shule, fedha inakuwa serikali imejenga shule kweli, fedha zinamwagika kama mvua.